Nikija hapa ni mkono kwa mkono inataka kutokea hapa. Kwa hiyo eneo hili lote ni eka 74. Sekondari gani ina eka 74? Hamwezi kumuona hata bala. Eka 74 ijengwe sekondari wakati wengine wanakufa njaa, kwa nini siwe bala? Hii kiwanda kimekaa hapo ni gofu tu. Imekuwa gesti bubu humu. Wanachukua mawe wanataka kuweka kwenye shamba lingine ambalo halina tatizo, watu wanalima. Kwa nini wasiendeleze sekondari ndani ya kiwanda hicho? Sehemu iliyobaki watu wa balance. Kama sisi ambao tumekosa, tumefukuzwa fahamu. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wapanue wigo wakati kuna nafasi ambayo imeshajengwa majumba, waendeleze kwa kujenga, kwa kukarabati, kupunguza gharama ya ujenzi? Hatukupenda kukataa maendeleo, hatukupenda kukataa sekondari. Ni sekondari ambayo itatusaidia. Lakini watu hao wamekataa, wamekuwa na ugaga. Hatusikii. Mashamba tunafanya, mashamba yote haya ni kwetu haya. Hawa hawana mashamba hapa. Mashamba ni ya kijiji Omuga wote. Lakini wamemiliki kwa kibabe. Huyu aliyechukua hapa alimiliki kwa kibabe. Sasa wafanye hivi, kiwanda sekondari kijengwe ndani ya nani? Ndani ya majengo hayo. Na sisi tu balance sehemu iliyobaki tufanye nini? Tulime. Ndio maoni yetu, ndio shida yetu ambayo ilikuwa inatuleta kwako.
Sasa hapa kwetu kwa nini tushindwe? Mimi naomba kama inawezekana na ukiruhusu huu mgogoro huu uliopo, sijui wa ardhi sijui nini, sisi tujikite sana kwenye maendeleo, tujenge sekondari yetu. Na mimi na uzee huu na kustaafu, kama tutakubaliana kwenye kikao hiki, mimi nitachangia tripu mbili za mchanga au za mawe.
Yote ni mali yetu, kwani kuna ubaya gani? Leo tunataka shule, wewe ulipita na ulipokuja na barabara ile kubwa. Kuanzia kule tunataka, yani kuanzia ndani hapo kuna kitongoji kidogo karibu Denga hapo. Watoke hivi waje hapa karibu, Mori waje hapa na wengine waliokuwa kule chini waende Akasha. Ndio dawa. Sasa tunapokataa hapa tusijenge. Wewe nani, mheshimiwa mkuu wa wilaya, vijiji hivi vilivyoanza ni miaka mingi, hata wewe ulikuwa kijana bado uko shule. Ni zamani, hata pengine hujazaliwa. Sasa kesi gani kitu kilichomshinda Nyerere kikaja kwa Mwinyi, kikaja kwa Mkapa, kikaja kwa Kikwete, kwa Magufuli. Leo tunaanza shule kwa Samia, mnasema kijiji ni eneo letu. Jamani ndugu zangu, tutafute njia tujenge shule watu wasome karibu. Ndio ombi langu kubwa.
Kowaki au Nyanthorogo kwa ujumla, unapofika kuongelea maendeleo ni shida, mkuu wa wilaya. Watu wako tayari kuzua migogoro ili mradi chochote ambacho kinakwenda kufanyika kizuri kipitie mbali. Tumekuwa na proposal ya Gulio Kumbini, tukawaletea, tukapropose na wakaja wakafungua. How the same how people wakaleta shida, Gulio likapotea, wanacheka. Tumekuwa na proposal ya daraja, kuna watu ambao wanasema kwamba hatulitaki, wakati wao ndo wanahitaji. Humu ndani kuna watu ambao ukiwaambia hata hospitali hiyo ya mission, wanakwambia hospitali na shule hiyo haina faida kwao. Ukiwaambia wanaosoma hapo, jamani, kama nyie hamna watoto wanaosoma Kowaki, mmeshindwa, lakini wanaosoma pale ni Watanzania, wasaidieni. Kuna mtu ambaye ukimuuliza hata hivi leo kwamba shule ile iko pale una manufaa nayo au hospitali, atakwambia kwamba hana manufaa nayo, lakini anakwenda kutibiwa, lakini anakwenda kuuza mkaa pale, anakwenda kuuza kuni, magari yanakuja hapo, population inakuwa. Watu wetu Wajaluo tuna shida. Mjaluo usipompeleka kwa nguvu kwenye maendeleo haendi ng'o.
Kwamba lile eneo lililopangwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari, kwa maana zile ekari ya 17.5 zilizopangwa na kwa makubaliano ya kikao hiki kwamba wote tunataka maendeleo, lile eneo sasa rasmi ule ujenzi uanze mara moja. Ujenzi wa shule ya sekondari uanze mara moja. Na haya nayo wazungumza kwa sababu haya ni maendeleo ya kwetu wote, wana Kowaki, wana Nyanthorogo. Watakaosoma hapo ni watoto wa Umuga, watakaosoma hapo ni watoto wa Kowaki, watakaosoma hapo ni watoto wa Nyanthorogo. Tunaenda kupunguza ile adha na ile kadhia ambayo wanayowapata watoto wetu wa kutembea umbali mrefu, wa kutoka vijiji vya mbali kwenda shule ya Akasha. Tafsiri yake tukijenga hapo shule, manake hii itakuwa ni kwa maslahi mapana ya sisi wananchi wetu. Kwa hiyo Nachotaka kukiona niambiwe tu mmekaa, na hii iwe shirikishi kwamba wananchi wa Umuga washiriki katika ujenzi wa hiyo shule, wananchi wa Kowaki washiriki kwenye ujenzi wa hiyo shule, na wananchi wote wa Nyanthorogo, vijiji vyote washiriki kwenye huo ujenzi wa hiyo shule. Na kwa sababu na mimi ni kijana wa Rorya, kijana wa Nyanthorogo, kijana wa Kowaki, siku hiyo ya ujenzi wa hapa misingi kwenda kuchimba, na mimi nitakuja nitashiriki hapa.